Kwa majina naitwa Adam Sales Mwandaliwa. Jina la umaarufu tunalolihangaikia hapa Tanzania na nchi nyingine na dunia nzima, naitwa J Milo. J Milo tena. Nadhani wengi wananifahamu. Lakini bwana, issue kubwa ambayo nimetaka niongelee kwa siku ya leo ni kwamba nimeziona sana comment zenu mashabiki zangu, hasa mashabiki zangu kwamba J Milo umekaa kimya sana sasa hivi, uachi ngoma, kalikwenda karudi. Bwana, naziona sana na sio kwamba nimekaa kinyonge. Unajua hivi vitu vinahitaji maandalizi na vinahitaji kujipanga haswa. Kwa hiyo niliona nikae kwanza pembeni kidogo ili nijiandae sasa, nijiandae, na kuna mambo ambayo nilikuwa naendelea kuyaweka sawa, na sasa hivi naona mpaka sasa hivi nimeona niliweke wazi kama mnavyoniona hivi tayari sasa nimeshakaa sawa. So muda tunaanza kulipuka. Bwana, unayependa burudani na unapenda J Milo kumuona anatengeneza vitu mbalimbali vinavyohusiana na burudani, ndio hivyo nakuja hivyo. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza sana maswali mengi kuhusiana na familia kwamba J Milo tangu umeingia kwenye ndoa siku hizi yani ni kama umepotea na kalikwenda karudi. Bwana, hapana, sio kwamba kupotea, kwa sababu unapoamua kufanya kitu na unakuwa umeshajipanga kabisa kwamba unaweza kukabiliana na kila aina ya changamoto yoyote itakayojitokeza mbele yako. Na ndio maana tunaitwa wanaume, wanaume wa kazi. Unaona bwana. Kwa hiyo hilo sio kwamba ni changamoto ya kusema kwamba labda kuingia kwenye ndoa. Hapana, ndoa naihudumia, familia wakina Amos wanacheza tu wanatakata freshi, na mimi mwenyewe kama mnavyoniona brand nini simple kabisa, yani bila wasiwasi. Kwa hiyo hilo ni watoe wasiwasi kwamba ndoa sio changamoto ya kusema kwamba labda kupotea kwenye mziki. Hapana, ni mimi tu niliamua kuweka mambo yangu sawa kwanza, kivingine sio ndoa. Tunatengeneza kwanza vitu vingine, misingi, ili mziki uende, kwa sababu mziki sasa hivi bila misingi hauwezi. Na hata kupata mdhamini lazima kwanza wewe mwenyewe uonyeshe kitu ambacho ni cha msingi, kitu kikubwa, ndio unakuja unapata kidogo watu ambao wanaweza wakakupa kampani. Yeah, ni vitu kama hivyo tu. Kwanza kabisa ukiangalia kinachosababisha watu wasifike mbali kwenye mziki, hasa naona sana kwa mkoa wetu wa Rukwa huu. Unajua vijana wengi sana wanaimba na vijana wengi wanaweza sana, lakini ikishafika sehemu kijana amekuwa na kidogo na kamuonekano fulani nini, yani akawa na mashabiki wa kutosha, tunajisahau. Kisha kuwa star star unajisahau kwamba hapa nimefika, bila kujua kwamba mziki unahitaji yani challenge. Unahitaji challenge vile vile, yani kujituma sana na kubuni vitu, yani kila kunavyokucha unabuni kitu. Sasa unakuta mtu akishakuwa ni star star analizika na maisha kwamba hapa tayari amefika, na dharau kwa vijana wengine kwamba ukimwambia bwana njoo tufanye 1 2 3, utaniambia nini? Sasa hizo zinawaponza vijana wetu wa Sumbawanga hawa. Kwanza mkoa wa Rukwa tena una vipaji vingi sana, una vipaji vingi sana. Alafu nyimbo anaandika nyimbo kali tu ambazo ukilinganisha na nyimbo za wasanii wengine ambao wapo mbele, ni nyimbo ambazo wanaandika nyimbo tena zinazidi na wasanii wengine, ila tu kinachotuponza sana ni kufika sehemu tunalizika kwamba hapa tayari nimekuwa na jina. Kwa hiyo unakuta mtu anaacha kujituma, anakuwa anachukulia kawaida. Na vile kwanza vijana Sumbawanga kwanza, yani sio Sumbawanga, yani mkoa wa Rukwa wote kiujumla, sana vijana wanajituma sana, wanajituma sana. Na sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana vijana, maana kila huyo anataka aimbe, kila huyo anataka aimbe, anataka awe mwigizaji, wengine wachekeshaji. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana. Kikubwa tu ni kwamba yani tuendelee kukomana, kutengeneza ushirikiano, tutafika, tutawakilisha tu mkoa wa Rukwa. Kitu cha kuwashukuru kwanza wana Rukwa wote na mashabiki zetu wote ambao wanaendelea kutusupport. Kwa kweli support ni kubwa sana. Hata pale unapokuwa umeachia kitu, kwa kweli wanajitahidi sana kutushauri, hata kushauri bwana J Milo sijui 1 2 3 hapo ulizingua, tunasema asante bwana kwa ushauri, kwa sababu siku nyingine lazima mtu ujipange, kwa sababu usirudie makosa yale yale. Kwa kweli kumekuwa na mwamko mkubwa sana na support, wana Rukwa wanajitahidi sana kutusupport vijana. Wanajitahidi sana. Ya, kwanza kuna hii niliachia hii nani hii Never Give Up, ile Never remix ya Never Give Up Harmonize.
Kwanza mimi mwenyewe ilinivuta baada ya kuona kwamba Harmonize alichokiimba pale kilikuwa ni kitu ambacho kinalenga na jamii, na nikiangalia historia mimi mwenyewe maisha tunayopita hapa na pale, nikakuta ni kitu ambacho ikawa imenivuta sana. Kwa hiyo basi pale nilikuwa ilibidi niingie kwa Poa Milazo pale na Manyele Kasi pale. Akanitengenezea pale, nikaingiza vocal. Mwisho wa siku ikawa nyimbo, akanishauri kabisa yeye mwenyewe kwanza Poa Milazo, akasema mwanangu, hii ngoma itafika, hii ngoma itakusupport, itafika mbali. Unaona, na mimi kwa kweli nilijitutumua kwa kidogo nilichonacho hivyo hivyo, nikampigia Director Suna, yupo Sumbawanga pale town. Nikampigia Director Suna nikasema mwanangu, kuna kangoma hapo ingawa sina chochote, lakini mwanangu nisaidie, pige kampani mwanangu. Basi Suna hakusita, mtu wa watu, kijana wa watu. Yani alipanda pikipiki yani kutoka Sumbawanga mpaka Ntaramila akanifuata mimi mwenyewe kabisa kwa mwanangu, ngoma iko wapi? Nikamsikilizisha ngoma hii hapa, kwa kweli akaielewa. Tukaingia location, tumefika pako Machindo kijijini kozaliwa kule. Zote hizo shida na dhuruba Suna alivumilia. Akanisaidia. Kwa hiyo ngoma ile alishuti Director Suna. Namshukuru sana kwa kampani yake. Kwa kweli ni kijana ambaye siwezi kumsahau katika hata leo nikitoboa nikawa star. Suna siwezi nikamsahau. Video nyingi sana amenifanyia. Ukiangalia kuna hii I Miss You, nilikuwa nimesahau I Miss You kashuti yeye. Kuna nyimbo nyingine wakati ndo tunajitafuta tunaimba tunaimbia puani. Inaitwa Natamani, inaitwa Natamani ile. Ile ndo ilikuwa ya kwanza kabisa nikiwa loko kabisa. Ngoja kuna siku tutakuja kuiachia. Natamani ile pale. Zote hizo anashuti mwamba wa Director Suna. Na video nyingi unazoziona namtumiaga sana Director Suna, hata nikiwa Mbeya kule kipindi na shoot ile nani I Miss You, ili wakati nataka kushuti. Baada ya kukaa nikaona hii ngoma mbona kali sana. Hebu nimtumie mwamba. Inabidi apande gari afike tuje tushuti, kwa sababu sio kwamba Mbeya hakuna madirector. Madirector wapo tena wengi na wazuri tu, lakini sasa inabidi utumie mtu ambaye mna uzoefu. Unaona madirector wengine unakuta wamevuta na ganja huko, mnashindana hata kauli. Kwa mimi niliona huyu mwamba tumetoka naye mbali, nikasema mwanangu kesho pata gari njoo Mbeya town. Na kweli alifika, tukashuti kichupa, na kile kichupa kimetembea kinoma, yani ile I Miss You ndo ilinifanya hata mimi mwenyewe nijisikie furaha sana kwenye muziki, nikaona hapana, sina mengi ya kuongea jamani, ila na furaha sana, ni furaha sana. Kwanza kabisa wakati tunashuti ile remix ya Never Give Up, bwana, kulikuwa na changamoto fulani ambacho director Suna alikuwa akinielekeza mpaka nakuwa siamini kwamba hivi kweli hizi suruba hizi kweli video itakuja trend au itafika mbali? Yaani ni kama sielewi elewi kwamba hii mara anakwambia kaa hapa, ukiangalia mazingira alivyo tu watu kwanza wamejaa, yaani nilikuwa inanichanganya sana, lakini nashukuru kwa kweli baada ya kuja kumaliza kushuti ile video na tukaja kuiachia hivi, kwa kweli ilipokelewa vizuri sana na mashabiki na sana watu wa Nkomachindo kwa kweli, kwa sababu pale ni sehemu ambapo nimezaliwa mimi, unaona, na walikuwa kwanza yani walininyanyua kwanza kama diwani kwanza, kitu ambacho kilinipa mwamko sana kwenye sanaa. Walininyanyua kama diwani, ukiangalia hivi nimebebwa kama mwenyekiti, kama nimeshinda uwenyekiti wa kijiji. Nikasema hii kwa kweli hii imekuwa fresh sana. Tukaenda pale shuleni pale, tukachukua wanafunzi, tukawakusanya wanafunzi. Kwa kweli ilikuwa ni mambo mazuri tu, mambo mazuri, ingawa Mungu alisaidia, na vile vile kuna sapoti kubwa sana ambazo walifanya wanakijiji pale, hata mchango ilitengwa fedha nyingi sana kwamba ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza lile jambo linakuwa sahihi na ili liwe la kuonekana. Yeah. Kwanza napenda kuwashukuru sana shabiki zetu na shabiki zangu pia kwa sapoti ambazo wanazionyesha. Hata tukiachia nyimbo kwa kweli wana hata subscribe nimeona sasa hivi zimekuwa ni nyingi nyingi sana zinatembea tembea. Vile vile wasichoke kutupa support, kwa sababu ukiona tu labda tumekaa kimya hivi kuna vitu tunaviweka sawa. Nawashukuru sana mashabiki zangu wote wa mkoa wa Rukwa na ya mikoa mingine, hata kama ukiwa mbali basi tunashukuru sana. Bana, kuna kazi ambayo natarajia kushuti ambayo naweza nikaiachia, inaitwa Nyota Imeng'aa, na ile ilitokana na Baada ya kwamba nimeingia kwenye ndoa afu mambo kidogo yameenda afadhali, mnaniona hata hivi natakata takata hivi. Na ni yule mama yule analea. Ndio maana niliamua kuandika nyimbo. Hebu sikiliza kwanza. Nikitazama mbingu nyota vinang'aa, nishawahi kukuota, uking'aa kama maji umenichota, nashanga kama ndege na kiota, kiuno shanga, upendo wako hani kwangu ni zawadi. Kanipa mayai mtoto mpaka yani naimba kwa hisia. Basi niishie hapo jamani, so muda tuachie hiyo, ngoja takana vizuri na director Suna. Asante.